Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tupo maeneo ya njia ya Pugu hapa maeneo ya Vingunguti kwenye kampuni ya Africarriers, na kubwa linaloendelea hapa ni ujio ama ni ule utambulisho wa kocha mpya wa klabu ya Simba. Sasa klabu ya Simba kwenye eneo lao la ufundi umeongeza fundi kutoka nchini Brazil, raia wa Brazil, kocha aliyekuwa anaifundisha Vipers, lakini sasa ni kocha wa Simba Roberto tunaye hapa. Lakini nipo na shabiki nguli wa klabu ya Simba. Simba moja kwa moja, Simba duru la kwanza ili limesimama, sasa tunakwenda kwenye Mapinduzi Cup. Simba wako kwenye ligi nafasi ya pili, kinara kwa klabu ya Yanga, nafasi ya tatu iko Azam. Nataka uniambie kwa wewe, kwa jicho lako la Usimba, ukitizama mbio za msimu huu, hasa mbio za ubingwa, ukiwatazama klabu yako ya Simba, unaona nini kuelekea mwishoni mwa msimu wa ligi 2022 2023? Karibu.
Ni mapema sana kuzungumza ubingwa. Bingwa wa nchi hii baada ya Pasaka ndio utajua nani bingwa wa nchi hii. Baada ya sikukuu ya Pasaka ndio utajua nani bingwa wa nchi hii. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema, tuendelee kusubiri. Watu wasio na pressure. Kuzidiwa pointi 6, kuna kipindi watu walituzidi pointi 9, 10, 11, lakini wakaja wakageukia kule walikokuwa wanataka kugeukia na Simba akachukua ubingwa. Yeah.
Kikubwa kuna jina linazungumzwa, Saido Ntibazonkiza. Ameikanyaga ardhi ya Simba mara moja kwenye mchezo mmoja, anapiga hat-trick, anatengeneza goli moja. Dirisha dogo kwa Simba, Saido Ntibazonkiza ni usajili wa namna gani?
Swala la Saido toka amekuja nchini hapa hakupata timu ya kukutana na wakubwa, hakupata timu ya kukutana na watu wanaojua mpira. Kule kote alikuwa anazunguka zunguka, alikuwa anamaliza kilomita tu uwanjani, anakimbia tu, anaenda Vingunguti, anaenda Mbagala, anarudi. Sasa pale amekwenda amekutana na watu wa mpira. Weka hapa, fungua chumba, rudisha huku, iweke kwenye kamba. Saido ameenda kukutana na watu wa mpira. Huku na Chama, huku na Magician Okla, juu na Papa Osman Sako, katikati una kiungo Punda Mzamiru Yassin. Kwa hiyo ameenda kukutana na watu wa mpira. Ndio maana uliona tu mechi ya kwanza akaweka hat-trick. Tunaogopa hicho vitu kwa sababu huo mchezo umeshakuwa mbaya. Kama mechi ya kwanza watu wameweka hat-trick mbili, ni hatari. Tunaweza tukaifilisi TFF na mipira yao yote kwa mechi zilizobaki. Kwa sababu kama Boko atabeba hat-trick, bado hapo hajapona General Moses Phiri MVP bado. Mfano na Phiri amepona, ina maana Boko anachukua mpira, Phiri anachukua mpira, Saido mpira, mipira mitatu kila mechi. Hapana, tutakuwa tunawakosea watu, tutawavunjia heshima watu. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Leo tumeona tukio kubwa kabisa la kuboresha ama kuchevusha benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Uongozi wa Simba umemtambulisha kocha kutoka nchini Brazil ambaye ameifundisha Vipers nchini Uganda, ambao Vipers na Simba hapo kundi moja kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ujio wa kocha huyu mpya ni nini ambacho unaona kinakwenda kuongezeka kwenye timu yako?
Huyu kocha hatari kwa jinsi alivyokuwa anazungumza hapa. Kocha huyu hatari kwa sababu aliwafurumusha TP Englebert Mazembe akawapeleka kwa wale jamaa zetu wale upande wa pili wako kule na TP Englebert Mazembe.
Shirikisho
Aliwafumua hata wenyewe hawa
wenyewe nani?
wale wa Yanga wao Topolo.
Yanga.
Aliwafurumusha hawa huyu kocha. Kwa hiyo achana na kocha huyu. Wenyewe tayari leo toka asubuhi wamekaa tu kwenye vyombo vya habari wanaangalia muhaho umewakuta. Walikuwa wanajua labda tunatambulisha mchezaji, kumbe tumeleta kocha la mpira. Kwa hiyo sasa hivi pila biliani, pila minyamanyama, pila karoti, pila kachumbari limerudi. Pasi 350 kilomita, 9700 square meter zimerudi uwanjani, pasi rula. Shida itakuwepo.
Shida
Shida itakuwepo. Kuna jitu litakuja kufa 10 kwa Mkapa hapo. Watu wataanza kuhaha kwa sababu kama juzi watu wamepigwa wiki. Sasa kuna mtu atakuja kupigwa dozi ya siku 10. Mimi nisiongee mengi, tukutane kwenye pitch. Kama leo Jamhuri akikaa vibaya tunapiga 4.
Jamhuri ya Kombe la Mapinduzi huko.
Akikaa vibaya tu anakula 4.
Na watu wa Simba wanasema kwamba huyu ndio kocha alikuwa anamfundisha Cesar Manzoki. Tafasiri tutegemee kuona sasa ile Manzoki
Hebu tulieni, mbona mna pressure? Usajili bado, Usajili bado haujaisha, hatujamaliza.
kocha yake si ndio huyu?
Shughuli bado inaendelea, hatujamaliza, bado inaendelea.
Sasa kuna kitu kimoja kinazungumzwa mitandaoni kwamba kuna bomu kubwa, inawezekana kuna mtu kapelekwa Dubai kufanya mazoezi, lakini akirudi anarudi lunyasi.
Ndugu yangu, mbona unatafuta vita na watu?
Inasemekana game ya Feisal na nyinyi mnaicheza Feisal.
Nasema mbona unatafuta Feisal Salum pamoja na Mudathiri Yahya Abbas na wachezaji wengine wote wanatamani kucheza mnyama.
Inasemekana Azam anasingiziwa tu.
Hata ulivyomuona Feisal juzi anafanya mazoezi kule JKU Zanzibar, alipiga uzi mwekundu, mtoto ameng'aa anapendeza. Muangalie Saido Ntibazonkiza kapiga jezi ya mnyama, Saido anaonekana kama miaka 17 under 17 ile.
Feisal unaweza toka
Mimi sitaki maneno na watu. Mimi ninakokaa ni uswahilini sana. Ukiambiwa habari za Feisal watu watakuvizia waje wakupige bure. Kuna watu wanahaha hawalali usiku kucha, wanamwaza Feitoto. Amechoka kula miogo. Amechoka kula miogo Feisal. Feisal anataka kula hambagi, anataka kula biriani. Feisal anataka kuishi maisha bora. Feisal anataka kuendesha magari mazuri. Si umeona hapa Africarias? Feisal anataka kuendesha V8 ile. Feisal anataka kuendesha gari nzuri. Leo hii Feisal mchezaji mkubwa unaendesha Visti. Visit unaendesha, haiwezekani.
maana Yanga wa mtunzi Feisal
Kwa nini mchezaji kama Feisal wa kukaa Mburahati? Kweli? Mchezaji kama Feisal anaenda kukaa Mburahati, anacheza klabu kubwa.
yuko Dubai saizi.
Huko Dubai hajawahi kwenda, saizi amekwenda anakula bata. Hivyo wewe huoni ajabu kwamba Feisal amekwenda kula bata kule, ameukaribisha mwaka 2023. Huku leo watu wameandika barua wanakwenda kumshtaki Feisal ametoroka kambini. Hivi hamuoni kwamba mnahangaika? Hakuna wachezaji wengine wa kalba ya Feisal? Ina maana Feisal wameanza kumtukuza wao ndio Mungu wao. Sawa, hawana Mungu mwingine zaidi ya Feisal kwenye mpira huu. Wameshindwa kupata mbadala wa Feisal, ndio maana muhao umewakuta.
Kwa hiyo nyinyi Simba mnamkaribisha Feisal.
Feisal naye anatamani kucheza Simba, anatamani kucheza klabu kubwa.
Na Chama.
Yaani Feisal anatamani kucheza na Chama. Feisal anatamani kucheza na kiungo punda Mzamiru Yassin.
Usiniambie.
Feisal anatamani kupata mpira utoke kule uje hapa. Feisal yani ule mpira wa kutoka kwa golikipa anaupiga mpaka kule mbele. Feisal hataki, anataka mpira unaanza kwa Shomari, wehe boli litembee.
Boli tembee.
Unaenda kwa Babu Onyango, unaingia katikati pale unamkuta Chama, anaweka kwa Putin, Kanuti anairudisha huku, anakwenda kwa Chama, anaweka, anataka kupiga mashuti Feisal yale ya kuwekewa na Ntibazonkiza. Kwa hiyo Feisal anataka vitu, hata we mwenyewe. Hata we mwenyewe kama unaishi Tandale, mtu anakuhamishia Masaki.
Hata mimi chief.
Mwanangu, lakini uwezi ukatoka Masaki ukahamia Tandale hata siku moja.
Amna kata pesa.
Ameondoka kwenye miogo, anahitaji kupata juisi ya parachichi, anahitaji kupendeza, mtoto anahitaji kunawiri. Kila siku unatembea uelewi hata unakwenda wapi. Hapana, hapana. Hapana.
Bwana, umepata kusikia huyu ni legendary kabisa, huyu ni mwanachama na ni shabiki wa klabu ya Simba maarufu. Ukifika pale stadium ya Magufuli pale Mbezi utampata kabisa. Wakati ule wekundu wa Terminal, wakati ule iko Ubungo alikuwepo pia, na leo tumezungumza naye mengi hapa.
Wekundu wa Terminal.
Anajinasibu kwamba ubingwa bado ni vita ya mapema, ikifika Pasaka tumtafute, atatuambia nani ni bingwa. Lakini kwa usajili aliofanya dirisha dogo, bado na matumaini klabu yake ya Simba itafanya vizuri. Na kwa huyu kocha mpya amezungumza wazi kwamba Samba litatembea, boli litatembea. Ni wakati wa Simba ama ni wakati wa nini? Mimi ni Isike Free the Eli Capitano. Mtu wangu wa nguvu anaondoka anakwenda Zanzibar, mimi narudi Sinza. Asante sana mzee wa kazi.
Bwana, tukutane Unguja.
Kama unahangaika kutafuta habari na exclusive kali, jibu ni moja tu, kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila siku. Lokoma TV, hatuna mbambamba.